Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Mambo ni mengi kwelikweli yanazidi kutokea Tanzania. Polepole amezungumza usiku wa kuamkia leo, ambapo Watanzania wengi walimsubiria kweli Polepole aweze kuzungumza kama alivyoahidi kwamba atazungumza saa 2 kamili usiku, lakini haikuwa hivyo. Kulikuwa kimya mpaka watu wakaanza kuchapisha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Polepole amepata ajali, wengine wakahisi ya kwamba Polepole labda akatekwa, lakini mwamba akatokea na kuzungumza vitu vingi pamoja na vizito mno. Watu wengi wametoa maoni yao, tutaangalia hapa alichokiandika makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tanzania Bara John Heche, lakini pia alichokiandika mwanaharakati Mange Kimambi. Mambo ni mengi mno, lakini pia Bishop Bagonza ameweza kuandika mambo mazito mno kufuatia hiki ambacho Polepole amekizungumza. Lakini kubwa ni kwamba katika vitu ambavyo Polepole amevizungumza wakati akifikisha ujumbe kwa Watanzania, ambapo alisema atalipua bomu kwelikweli. Amezungumzia mambo mazito mno kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu, lakini pia kubwa pia akiwataka Watanzania wasishiriki katika uchaguzi, lakini pia akiwaomba msamaha wa Tanzania kwa kuhusika au kushiriki katika kutengeneza mfumo ambao unakisaidia Chama cha Mapinduzi kushinda katika uchaguzi. Polepole wakati akizungumza usiku wa kuamkia leo katika mitandao yake mbalimbali ya kijamii amezungumzia kuhusu mfumo ambao waliutengeneza kipindi akiwa kiongozi huko Chama cha Mapinduzi, mfumo huo ambao umeunganishwa moja kwa moja kutoka NIDA kwenda Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia kwenda moja kwa moja Chama cha Mapinduzi, kwa mantiki ya kwamba hata ukisema ya kwamba haupigi kura, tayari Chama cha Mapinduzi wanakuwa wamejihakikishia kushinda. Polepole anasema kwamba kuna mfumo ambao umeunganishwa kutoka NIDA pamoja na mifumo ya uchaguzi, yani tume ya uchaguzi kwenda CCM. Polepole aliyekuwa ni balozi wa Tanzania huko Cuba na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi amesema kuwa kuna mfumo alishiriki kutengeneza wa uchaguzi ambao umeunganishwa kutoka NIDA na mifumo ya uchaguzi kwenda kwa Chama cha Mapinduzi. Anasema kwamba hii kazi waliifanya wao wenyewe kwa maslahi ya Watanzania. Ndio maana siku hizi huko chini wanapita watu wanauliza NIDA, sababu kwenye NIDA kumeunganika na mfumo wa uchaguzi. Haya ni mambo tunayajua, tuliyafanya kwa nia njema kabisa. Polepole amewataka Watanzania wote kukataa kwenda kwenye uchaguzi mpaka waketi chini kutaka mwafaka wa kitaifa na kurekebisha mifumo pamoja na sheria mbalimbali, ndipo waende kwenye uchaguzi. Lakini pia Polepole ametumia nafasi hiyo kuwaomba msamaha wa Tanzania kwa kushiriki kwake kuweza kuandaa mfumo wa kukisaidia Chama cha Mapinduzi kushinda uchaguzi. Polepole amesema kwamba naishi kwa kificho kwa sababu sio siri, wananitafuta sana na mimi huwa nawauliza kwa nini wananitafuta. Tulipata uhuru mwaka 1961 na muungano mwaka 1964 ili tuwe huru. Watanzania wote tusimame kwa pamoja, tuseme hakuna uchaguzi mpaka tumezungumza. Mkiacha kuendelea mmeliwa. Nimetimiza wajibu wangu. Kawaambieni yale ambayo mimi nimeshiriki kwa dhamira njema na sasa inatumika vibaya. Nina kila sababu ya kuomba samahani. Polepole akiwaomba radhi wa Tanzania kwa kushiriki kwake katika kutengeneza mfumo ambao kwa namna moja ama nyingine unakisaidia Chama cha Mapinduzi kushinda katika uchaguzi. Lakini pia amezungumzia kuhusu vyama vingine vya siasa. Tumeshuhudia chama cha Chauma ambacho kimepata nguvu kubwa mno siku za hivi karibuni. Ukiangalia mzee wa Ubwabwa miaka ya nyuma hakuwahi kupata pawa au nguvu kubwa kama ambayo kwa sasa Chauma wanayo. Tumeshuhudia Chauma wakiwa na magari, misafara yao, pesa kubwa ikitumika, lakini pia walikwenda Zanzibar wakikodi boti nzima wakisafirisha watu kama 500, kula chakula, mavazi, pesa yote hiyo wanaitoa wapi?
Ukiangalia pia kwenye mikutano yao walikuwa wanatumia chopa, helikopta. Unajiuliza pesa ilikuwa inatoka wapi? Polepole ametusanua pia kwamba Chauma, ACT Wazalendo pamoja na vyama vingine ni vyama ambavyo vipo chini ya Chama cha Mapinduzi, na amesema kwamba mwaka huu hakuna uchaguzi, ni CCM dhidi ya vyama ambavyo Chama cha Mapinduzi wao wenyewe pamoja na mamlaka wamevipanga na kuvitengeneza. Polepole amesema kuwa mwaka huu hakutakuwa na uchaguzi. Amedai kuwa CCM imeandaa vyama ambavyo vitaenda kushiriki, lakini kiuhalisia ni vyama vilivyotengenezwa na CCM pamoja na mamlaka. Kwa hiyo CCM anakuwa anashindana na vyama vyake yeye mwenyewe. Polepole amesema hivyo. Polepole amesema kwamba mwaka huu hakuna uchaguzi, CCM dhidi ya vyama ambavyo CCM na pamoja na mamlaka wamevipanga, huku akidai ya kwamba wakati yote hayo yakiendelea, mtu ambaye angeleta changamoto kubwa kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tukimzungumzia Tundu Lissu amekamatwa, yupo gerezani, lakini CCM wametumia fedha kutengeneza vyama vingine kwa lengo la kuhakikisha ya kwamba wanashinda katika uchaguzi. Lakini pia amezungumzia swala zima la kile ambacho wao walikifanya kipindi wakiwa viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo mfumo wa NIDA umeunganishwa na mfumo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia na mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mantiki hiyo ni kwamba ukitaka usitake, kura yako itapigwa moja kwa moja. Utasema sijashiriki katika uchaguzi, lakini bado ukiangalia utakuwa umeshiriki kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukiachana na hilo, nimesema tutaangalia namna ambavyo tumeona watu mbalimbali wamereact, lakini pia makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche ameandika alichokiandika Mange, lakini pia kubwa mwenye PhD yake Bishop Bagonza akiguswa kwa namna moja ama nyingine na kuandika mambo mazito kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii. John Heche ameandika alichokisema Polepole aliyewahi kuwa mjumbe wa CC ya CCM, kiongozi wa juu kabisa katika CCM na serikali, hakiwezi kupuuzwa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni tawi la CCM, haiwezi kusimamia uchaguzi huru katika nchi hii. Msimamo wa Chadema, wa chama chetu cha Chadema ni sahihi na Watanzania tusikubali tena uhuni kwenye uchaguzi. Akamalizia kuweka hashtag ya no reforms no election kama jinsi ambavyo unashuhudia hapo. Na Mange pia akauchukua ujumbe huu moja kwa moja wa John Heche na kuuchapisha pia kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii na kuandika kutoka kwa John Heche: na waulizaga wa Tanzania, mnalala mna raha gani? Leo mimi mwenyewe nashindwa kulala jinsi roho inauma. Hivi hawa mafisadi ndio wameharibu mifumo ya uchaguzi kiasi hiki? Hivi CCM ndio inawafanya Watanzania mambulazi kiasi hiki? Hivi kumbe Watanzania ndio wanachezewa akili kiasi hiki? Watu wamejiuliza sana, Samia anapata wapi nguvu ya kuignore Watanzania? Anapata wapi jeuli hii dadeki? Kumbe mama tayari anatuchora tu tunavyopiga kelele kelele na ana mfumo wake wa kushinda. Guys, hii issue ni nzito, sijui inakuwa solved vipi? Maana ni kwamba hata hizo reforms zikitolewa hazito address hii issue ya system ya NIDA, CCM na tume ya uchaguzi kuwa integrated. Yani hata zifanyike reforms gani bila kutatua hili tatizo la kielektroniki, tunacheza makida tu na bado Samia ataendelea kula kura zake kwenye system ili aweze kuwa rais tena. Akaandika hapa kwamba we need an independent international body kuja kutenganisha hizi system na kutupa guarantee kuwa ushenzi wao umeshastopiwa. Hakuna haja ya uchaguzi bila kurekebisha mfumo wa uchaguzi. Ameandika kwamba dadake walahi mpaka tume ya uchaguzi ni branch ya CCM. Sasa Watanzania mtawaona wale wapinzani feki, wala hawatarudi nyuma na wala hii haitowashtua. Yani kina Zitto mtawaona watakavyo react simple tu na hii issue. Watch kwa umakini. Watanzania, kwa hili aliloongea Polepole leo, maandamano hayaepukiki ili tuufumue huu mfumo mzima wa uchaguzi. Yani hakuna jinsi. Samia pamoja na mafisadi wenzake wako serious kushikilia nchi no matter what it takes. Inabidi na sisi wananchi tujitoe kuwa na sisi tutawatoa Ikulu no matter what it takes. Akasema kwamba hata ikibidi kuweka roho zetu rehani, so be it. Tukumbuke siri ya ushindi wa maandamano ni kila Mtanzania lazima atoke ndani. Tarehe 29 Oktoba, Mtanzania ambaye hatoingia barabarani huyo ni haipendi Tanzania. Yani we toka ndani, fuata mwenzio nchi nzima, kila kona, hakuna mtu kubaki ndani. Sasa tutawaona Samia na Muliro kama wataua nchi nzima, waende kuozea Zehagyu. Saa 8 usiku huu, ngoja nifunge jicho hata masaa 2 niamke, tuendelee kupambania nchi yetu. Nchi lazima irudi kwenye mikono ya wananchi. Akamalizia kuandika period. Huyu alikuwa ni Mange, naye pia akiguswa kwa namna moja ama nyingine. Moja kwa moja twende kwa Bishop Bagonza ambaye nimesema na huwa anasema kila siku PhD yake amekuwa akiitumia vizuri kweli kweli. Kwanza amechapisha video za Polepole wakati akizungumza na kuanza kuandika yafuatayo: Wote tuko njia panda, tupande gari gani? Kaweka hapa alama ya kuuliza kwamba watu wote tuko njia panda, watu hawajui wapande gari gani. Humphrey Polepole ametuweka njia panda sote. Anezani hayuko njia panda, yawezekana tayari ni abiria wa gari la mbele. Tutafakari. Jambo la kwanza, kuna watu usipowasikiliza ni hasara, ukiwasikiliza ni hasara pia. Humphrey Polepole ni mmoja wao. Usipomsikiliza unakosa mengi, ukimsikiliza anakushawishi kutenguka katika baadhi ya misimamo yako. Chagua kwa hekima. Hii ni pointi ya kwanza kwamba kuna watu usipowasikiliza ni hasara kubwa, lakini pia hata ukiwasikiliza pia ni hasara. Mfano kamtolea Polepole kwamba usipomsikiliza unakosa vitu vingi sana, lakini pia ukimsikiliza hakikisha kwamba unakuwa tayari kutengua baadhi ya misimamo yako kutokana na ushawishi wake. Kwa hiyo ukiwa unataka kuchagua upande, basi chagua kwa hekima. Jambo la pili, nani ni bora? Shetani aletaye habari njema au malaika aletaye habari mbaya? Tuangalie kwa makini vipaumbele vyetu, Mungu, taifa au chama versus chama, taifa au Mungu. Chagua pia kwa hekima. Namba 3, twaweza kumpuuza Humphrey Polepole. Je, tutapuuza madhara ya kumpuuza? Chagua kwa busara kati ya kupuuza huku usiweke kupuuza madhara ya upuuzi wako. Kama anasema uongo, anamdanganya nani? Mungu, wananchi au yeye mwenyewe? Namba 4, kama ni kweli tufanyaje? Kama ni uongo tufanyaje? Kwa nini aliyoyasema yanafanana na imani na uzoefu wetu? Kwa nini wanaosema aliyoyasema ni uongo hata wao wanajiona ni waongo? Namba 5, viapo vyetu viko njia panda, kukiuka kiapo kwa kusema kweli au kutunza kiapo kwa kuficha ukweli. Tunaogopa anasema kwamba tunaogopa twama pia mwanadamu au Mungu. Tukishupaza shingo impunity twamfanyia Polepole katiba au wananchi? Anauliza pia. Namba 6, hatujui tumefikaje hapa, tuna uwezo wa kujua tutokeje. Tulinde kura moyoni, tutiki wakati imeshatikiwa, tusubiri reform, tupige kura kuamua kama tuchague au tusichague. Zingatia hii pointi ya mwisho, anasema kwamba hatujui tumefikaje hapa, tuna uwezo wa kujua tutokeje. Tulinde kura moyoni, watu wasipige kura, tutiki wakati imeshatikiwa, kwamba unakwenda kupiga kura wakati tayari uchaguzi wao walikuwa washaufanya, washajipigia kura moja kwa moja, au tusubiri reform tupige kura kuamua kama tuchague au tusichague. Unyenyekevu si udhaifu, turudi mezani. Ukweli uliochelewa ni bora kuliko uongo unaofariji. Hakuna toba iliyochelewa. Kamaliza kuandika hivyo baada ya kuchapisha hapa video ya Polepole akizungumzia kwamba sisi wanatumia mifumo kama NIDA kuiba kura ambayo imeunganishwa moja kwa moja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia na Chama cha Mapinduzi. Watu wengi wameguswa na kutoa maoni yao hapa. Huyu wa kwanza anasema: asante sana sana Baba Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza kwa uchambuzi huu mahili wa alichosema Comrade Humphrey Polepole jana usiku wa manane. Tuombe viongozi wetu wa aina zote na ngazi zote waongozwe na hekima na upendo wa kweli kwa nchi yetu na watu wake katika kujibu hoja inayobebwa na taarifa ya Comrade Humphrey Polepole kwa umma. Mwingine ameandika hapa kwamba kiburi na kutoogopa maneno, mambo yote ndani na nje yanathibitika, na subiri wote kusali na sadiki kwa vitendo. Mwingine anasema kwamba Baba Askofu unaeleweka, lakini tunajiuliza juu ya huyo mtu kwa haya anayoyasema. Hata sisi tuna hoja nzuri tu, vipi angekuwa kwenye mfumo angeasema haya anayoyasema sasa? Manake alikula kiapo cha uongozi pamoja na utii. Mi nafikiri katika hili la ndugu Polepole tulitumia kama sehemu ya vita vyetu dhidi ya dhuluma zinazofanywa na kikundi cha kihuni kilichopo ndani ya taasisi itwayo CCM. Toba ya Polepole inafikirisha. Mwingine akasema kwamba ndio maana wanakazana kuhubiri amani bila haki, kumbe wao wenyewe wanajua haki hawana. Tuliache kwako Mtanzania, kwa upande wako yote ambayo Polepole ameyazungumza usiku wa kuamkia leo, kipi kimekugusa? Nini maoni yako, mtazamo wako? Share na sisi hapo kwenye comment section, lakini pia kwa taarifa zaidi hakikisha ya kwamba unaendelea kutufuatilia. Mambo ni mengi mno kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu, na tupo hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na jambo lolote.